Tumezika mpaka Tom Mboya alikufa. Sasa nini tutaiona yenye inafanyika saa hii?
Ajali barabarani.
Ati nyinyi ndio mliwe, ati nyinyi ndio mnajua kuweka na nyinyi mnajua kutoa.
Toe.
Raundi mmepiga zero.
Toeni tuone.
Raundi muliweka William Samoei Ruto na mumtoi.
Toeni tuone.
Hakuna mahali anaenda. Si mlisema ni mzuri? Si mlisema ni mzuri? Bado ni mzuri.
Mzuri.
Ruto bado ni mzuri. Ako sawa. Ruto ako sawa. Yesu Kristo ni mbaya.
Amen. Amen.
Ndugu ya Yesu Kristo William Samoei Ruto.
Shetani amekoma US.
Ambia Kasagwa kitu
Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Kama wewe ni mtu wa serikali, kwako serikali. Kama wewe ni mtu wa upinzani, kaa kwenyu. Na ODM nilisema na bado nitarudia. Sisi hatuna candidate, hatuna candidate, hakuna. Tuko na William tuliungana.
Candidate ni moja.
ODM na UDA ikakuwa ni moja. Hakuna kitu tunataka, ni maendeleo tu. Kitu yenye tuko nayo kubwa yenye tunafanya tukirudi ni kampuni yetu ya samaki toka Kiambu irudi Kisumu. Hiyo ndio kitu tunataka tutaanza nayo. Wanatuambia hapa ati Njoroge. Na ukienda Lake Victoria kuna vitu zimewekwa hapa, ukisikia ati hiyo poti iko katikati ni ya nani? Ni ya Njoroge. Na hiyo ni ya Njoroge. Samaki inatoka Luo Nyanza pap mpaka Kiambu. Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Na Ruto anarudia by phone, by fire. Na hakuna maandamano tena, hakuna mpaka Yesu arudi. Hakuna maandamano Kenya, hakuna na haitawahi fanyika. Hakuna maandamano.
Njoroge yani kwa barabara.
Na leo pia wachezaji mmecheza poa. Na mimi pia wacha tu niweke hata mimi yangu. Next game hata mimi nitaongeza hapo 1 million.
Moja. Wapewe.
So nimesema moja kama 1 hour. Hata mimi naongea, nitaongeza wachezaji 1 million.
Mita moja.
Promise.
Promise. Siku hizi mita ni kama so.
Nimepromise. Nimepromise nitatoa 1 million. Nipewe wachezaji.
Bora wapige.
Kwani mimi siwezi pata 1 million?
Siku hizi mita ni kama so.
Bwana niko na likes 4 million.
Ala.
Network.
Nimekuwa State House.
Network. 4 million.
Jaluo ameingia. Bwana sasa hivi State House ni kwetu. Na saa yote tukitaka tunaenda. Uzuiwi. Bora unaitwa tu jina. Sema tu jina. By the way, kama wewe ni Jaluo, kana sura ya Jaluo. Unaweza kuwa ati wewe ni Jaluo na sura sio ya Jaluo, hapana. Kama wewe ni Jaluo, kana sura ya Jaluo.
Yoi.
Hautasumbuliwa State House. Nakuja na kuangalia sura. Wewe si ni Mluya. Wewe si Jaluo, wewe si ni Mluya. Wewe ni sikubali wewe ni Mluya. Wewe si ni Mluya. Wewe ni Mluya.
Ni ukweli eh.
Si ni Mluya. Sasa tunajua sura. Sasa unakaa sura yako, unakaa na sura yako.
Hii mjaluo.
So ukifika State House wanakuangalia tu.
Huyu ni ODM.
Huyu ako 50-50. Huyu ajua sijui kwenyu.
Hajulikani.
Asanteni sana.
Kujeni pesa yenu. Kujeni, kujeni chap chap. Na watakuja wengi mnawezana.
Umoshaanza.
Watakuja wengi muende pesa.
Umoshaanza.
Niko na pesa.
Umoshaanza.
Aya. Omosh Jakababa wa 1 hour. 1 red. 1 goal.
Eh.
1 million.
One time. One time.
Stop.
One time.
Enda huko na one time yako.
Risasi imebaki ngapi?
Nimesema na nitarudia. Nimesema ni 1 red, 1 goal,
1 million.
1 million.
1 million.
Kenyan
Two term. Two term. Two term.
One time.
Risasi imebaki ngapi?
Two term. Two term. Sasa Ruto ameweka dakika 90 milioni moja.
Mita moja.
Milioni moja. Na mpira iwekwe kila siku. 42 million sasa.
Mita moja moja.
Leo tukasema Austin akae nje.
Na Muchiri.
Tutaki milioni, kabila nyingine pia ichukue.
Bei ya unga ikapanda.
Austin hajacheza leo, amekaa nje.
Muchiri.
Wengine pia tukaweka Mosiria afunge. Hajafunga.
Atafunga.
Wewe unajua penye pesa imelala leo.
So Ruto ni two term.
10.
Na narudia saa yote akitaka.
Bila break.
Na ni Ruto milele na milele.
Yes.
Anafanya mpaka wache. Juu saa hii ameleta 1 million kwa mchezaji.
Mpaka that is 2037.
Sasa wewe usione ule mwenye anacheza ball, hapana. Wacha Mkisii, wacha kuuza miwa. Kuja training, na ucheze ball. Na Ruto anafanya vitu mingi.
Upate milioni 1.
Ruto analipa linesman, asituibie. Ruto analipa ref, asituibie.
Anahoja.
Ruto analipa VR, asituibie.
VR.
Na tena Ruto mmoja anapeana 1 million kila mchezaji.
Two term.
Kiguu bado ni mbaya.
42 million.
Total.
42 million.
Na tunaweza kasirika tuseme Ruto aende miaka 40 kama Museveni.
Eh. Pia kufie kwa kiti.
Unabadilisha katiba.
Na niko serious.
Unabadilisha katiba.
Bwana Kenya iko sawa na William Samoei Ruto.
Huo si wana.
Yaani sasa hii tukiwatch game akili yetu iko kwa 1 million.
Hayo.
Na hiyo ni kwa mfuko yetu, inaenda kwa mfuko wa wachezaji wetu. Wewe hutaki ati Ruto aende one term. Ruto akienda one term, pesa yenye mtaleta hata shilingi moja mtapata.
Na sisi
So tukuleni hii ya William Samoei Ruto. Watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya na Babei, Sakaja, Sakaja, Sakaja na Kanjo wote wenye wako tao Nairobi, viwete wote wenye wako wheelchair wasimamishwe.
Pelekwa wapi?
Juu watu wa Mount Kenya wanatoa watu TZ, watoto wanaleta Kenya.
viwete
Mtu anakaa hivi kutoka asubuhi mpaka saa 2, kumbe wako na miguu,
warudi kwao,
Wako nayo.
wako na miguu.
wako biashara,
Hakuna mwenye ako tao Nairobi kiwete, hakuna, wako na miguu.
Wako kazi, wako kazi, wako mboka. Si wako mboka.
Watu pia waliwete wao.
Wako wera.
Leo tumeona mwingine, Mr.
akatembea
Speaker, leo tumeona mwingine mtoto yani ako kwa wheelchair na ile kiti imemkaza bwana.
akatembea,
Acha.
Sasa ikabidi tu afanye ai, huyu ni kiwete kweli? Ikabidi tu angaliwe, amevaa tu socks ya white, kumbe ameweka tu hivi, sio kiwete, amelala na Njoroge,
Haya.
Kuangalia vizuri.
Ako sawa.
Alikuwa MTZ.
wanafanya biashara.
Alikuwa MTZ.
Alikuwa MTZ Omosh.
Alikuwa
TZ.
Kikuyu
Na ameletwa na nani?
Amekimbia.
ameletwa na nani?
alitembea.
So mtu wa media, mtu akiongea kitu, umesikia nimesema ametoka wapi wewe?
Alitembea.
Ah, yeye amesikia nimesema ametoka wapi? Umesikia nimesema ametoka wapi?
Tanzania.
TZ.
Tuendelee.
Ongea kutoka, ongea kutoka.
Amekuja biashara,
Tuendelee tu.
Nisikutusi. Mtu wa media, sikutusi, nimekuacha na hapo. Lakini tega masikio mtu akiongea.
Iweke kwa roho, iweke kwa roho.
Wacha niingie kwa State House. William Samoei Ruto, kwa wale watu wote wenye uliwatumia pesa, kwanza mjaribu kureverse.
haiwezi rudi.
Wanapewa 2000 2000 kwenda State House, ati tena wanaongea mbaya. Ruto, reverse pesa.
Kweli.
Ati wanakula pesa, wanakula vitu za William Samoei Ruto, wanakula mchele yetu. Wanasema haina chumvi. Mlikuwa mnakula kwa nini?
Wamekunywa soda,
Na William Samoei Ruto jana bwana Ruto bwana alikuja bwana wageni.
maji,
Bwana watu wakakula mchele na nyama.
Na nyama.
Ukapewa maji
soda, maji,
Wakanona.
na Coke baridi
Na wakapandishwa gari
Coke baridi.
Na wakanona.
Wamechange
Eh.
Lita moja moja.
na 2000.
Akasindikizwa na security.
na wamezoea gam.
Na wanasema hawajapewa.
Na akapewa jeshi mbili.
Raundi Ruto akisema tunarudi State House.
akamezoea kama
Tunaenda wote.
Na ukiongea njo ati wewe unaitwa Njoroge Kamau, Sifuna ataingia kidogo, itaingia yote.
Hiyo ni mita 2.
Lakini ukisupport serikali kwako serikali.
Yes.
William Samoei Ruto wewe nao uko sawa. Wewe unarudia. Juu hakuna mwenye anasimama na wewe. Hakuna. Leo tumekuwa bora, hakuna mambo ya ukabila.
huyo tu
Tulikuwa tunaangalia akili yetu ilikuwa kwa 1 million.
kabila iko kwa siasa.
Kwa vile kwa siasa na raundi tumekataa, hakuna kabila, ni Ruto. Sasa hakuna mwenye anaweza sema wanataka hakuna.
Hata hapa kuna mwenye anasema one term hakuna.
Two term.
Ni two term.
Bado ako US.
Two term.
Tena Ruto sio Mjaluo.
Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Na bwana mtakaa nje.
Ruto ni vampire bwana.
Serikali iko sawa.
Kama Simba.
Ruto ni vampire.
William Ruto ni hustler. Bwana Ruto ni hustler.
Ni hasi kwa ukweli.
Mbona wewe uliona mahali popote penye Kibaki aliendesha pikipiki? Uliona mahali popote penye Uhuru anaendesha pikipiki? Ruto anajua mpaka kuendesha pikipiki anaendesha. Hustler.
Pia alikuwa mgonjwa.
Hustler.
Umoja.
Ati wanasema ati William Ruto ni one term. Na wheelbarrow mingi zilienda Mount Kenya. Kama Ruto one term. One term gani? Na mliona wheelbarrow?
Fanya mjengo huko.
Wanatoa nayo waru kwa sababu.
100.
Njoroge anachoma nayo mtura.
So sisi kama watu wa serikali, sisi kama watu wa serikali, sisi kama watu wa two term, hatuna wasiwasi.
Nauza miwa.
Ruto anachapa kasi usiku na mchana.
Apewe nani?
Jamaa lali anachapa kazi. Wewe unasema hata huna kazi. Sio William Samoei Ruto amefanya huna kazi. Hapana.
Wewe unaga.
Wewe una nyota.
Ai! Ai!
Ni upumbavu.
Ai! Majirani wa kwenu.
Sio Ruto.
Majirani wa kwenu. Ni wa kwenu.
Ni miaka ngapi unaga?
Nyota.
Ni anyola.
Hauna nyota. Sio William Samoei Ruto. Hapana. Hapana, hata kitu kifanyika kidogo ati Ruto.
Ati alipandisha vitu.
Anyola.
Hapana, sio Ruto. Ruto ni msafi sahi kama pamba.
Ni kwenu.
Hakuna kitu amefanya. Na hakuna kitu Ruto amefanya. Hapana. Wale walikuwa nakufa tu kwa bahati mbaya. Iko sawa. Bwana Ruto ako sawa.
Ni nyota.
Nini imefanyika hii Kenya yenye haifanyika miaka zilizopita? Hakuna. Hakuna, si ni zile zile tu zinafanyika. Kama ni watu kukufa.
Na alidanganya na naona hivi.
Seke zilikuwa ngapi?
Na macho mbili.
Alidanganya. Sasa wale watu wanasema Kenya sasa nipeleka tumbe. Sikupeleka, nilienda kufanya investigation.
Kushuhudia.
Ruto anasema ukweli ama uongo? Huyu jamaa ni muongo.
Kushuhudia yani. Zote zilikuwa ngapi?
Alafu huyu jamaa kuna mdomo tamu.
Kipindi.
Ako na mdomo tamu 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 tamu. Alafu anasema vijana, alikuwa anasema vijana wewe.
Kama sambusa. Kama sambusa.
Vijana wewe. Sasa alisema mambo ya bottom up tena.
Serikali, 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 sasa hivi serikali.
Kidogo tena, mosi kidogo kidogo. Sasa anasema hivi kidogo.
Dakika ngapi?
Sawa. Nasema nikimalizia kidogo tu.
Oh, malizia, malizia.
Nasema hivi. Huyu alikuwa anasema hati aliingia pale kuempower wa vijana bottom up. Akasema pale niliweka pale nitoe pesa kwa wale wakubwa nilete pesa chini. Ndugu yangu, hakuna mtu alipewa pesa. Second to that, majenzi walikuwa nasema vile mtu anaweza ingia State House. Mimi deni niko naye ya State House ndugu yangu.
Uko na njia.
Mimi pia nauza mchele. Kama mtu anataka mchele yake nilikula, akujie. Akujie wandi yake akujie. Niite Omosh, tunaenda na yeye, nitampea pisori ile nilikula.
Sinaendea sasa hivi.
Hakuna pisori wewe.
Nilikula.
Kula gani?
Nyamaza, nyamaza.
Sindano, sindano.
Nataka kumwambia huyu, najua mchele type zote. Niko na sindano, niko na sindano special, niko na pisori, niko na biriani na niko na pisori moshi.
Biriani, biriani.
Na ile kitu nyamaza, Nyaero pia iko.
Hauna jaero. Au
Ah, nyamaza. Nyaero, nyamaza tu. Nyaero kupata Nairobi, nyamaza, nyamaza tu.
unauza omena, omena pia unauza omena.
Nyamaza tu. Omosh nyamaza. Nyamaza. Na Nyaero kupata Nairobi ni ngumu.
Haiuza omena kidogo kidogo tu kidogo.
Are you getting me?
Kamera, kamera.
Nyaero kupata Nairobi ni ngumu. Sasa kupata ni ngumu.
Pishori.
Sasa unaenda kuniletea mchele.
Sasa nataka kumwambia Omosh, nataka kurudishia ile kitu utanipea.
Pishori.
Nasema mbele yenu hapa. Hiyo mchele nilipewa
Mapishori.
ni kama mpisori moshi. Unaona? Nataka niende nipewe moshi. Pisori piwa imetoka Ruta kule hiyo kitu yake.
Ngoja,
Kuna kitu
Sawa?
mnasema Ruto ni muongo na hii pesa ya
unasahau.
Sawa?
Ulikula vitu mingi songa.
wachezaji inaingia ama iingii?
Ah, hakuna.
Wewe mnasema Ruto ni muongo.
Songa, mchele ilikuwa na nyama.
Sijakataa. Sijakataa.
Si ilikuwa na nyama.
Nyamaza.
Unasema Ruto ni muongo.
Nyamaza. Nasema hivi, nasema hivi.
Wachezaji na
Nyamaza, nyamaza.
Alikula pilau.
Nasema hivi.
sema unaenda kwa buchari, unaenda kwa buchari.
Nasema hivi, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza.
Unaenda kwa buchari.
Nasema hivi.
Tema, tema.
Wewe nasema. Nataka kumwambia Musa, just give me time.
Wache nafasi aongee.
Nataka kumwambia Musa hapa.
Yes, yes.
Mchele ilikuwa ni kama quarter. Nyamaza.
Nyama.
Quarter. Nyama ilikuwa ni kama quarter.
Maji, maji.
Lakini nyamaza. Nyamaza, nyamaza.
Maji.
Maji, nyamaza. Maji, Mosa anakuja anasema maji.
Maji.
Namwambia pale ungekuwa maji, ungekunywa maji because weather ilikuwa baridi.
Maji. Maji. Haya, soda, soda.
Sawa? Soda sikukunywa.
Ulikunywa soda. Imado soda. Imado soda bwana.
Sikukunywa.
Imado soda.
Nyamaza, mimi sitaki mambo mingi, sawa?
Imado. Imado.
Sawa.
Ikwere ukimadho.
Nataka kumwambia Mose hivi. Nyamaza, nyamaza ndugu yangu, nyamaza. Mimi umejua nakwanga na tembo mbaya. Unaweza fanya nimefanya hivi nikuumize. Nasema hivi. Mimi as Kennedy Songa Songa.
Kwani wewe ni komando?
Mose nyamaza, nyamaza. As mimi Kennedy Songa Songa.
Oya, tulikuwa na order.
Sitaki mambo mingi. Na nimesema Omosh, hizo total hizo vitu nikipiga.
Unaenda kulipia vitu zote. Inakuja pesa ngapi?
Nikipiga inafika kama 300.
Fire, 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 fire.
Nyamaza, nyamaza. Bas.
Fire kutoka Malusi.
Fair. Kutoka Mama Lucy ni 50 mpaka huko. Ni 50.
Hakuna.
Ni 50.
Jana haikuwa 50.
Amusement ni 50. Kulingana na time.
Ni bei yetu, sio yako.
Hapa nasema nyamaza, nyamaza.
Ongeza 10 bob.
Nyamaza ni 50. Omosh, nasema hivi. Sitaki kukutumia Omosh pesa, niko naye hapa. Nasema hivi.
Unanipea cash?
Wewe nyamaza. Wewe ni mtu wa two term.
Yes.
Wewe ni two term.
Yes.
Wewe ni two term.
Yes.
Ndugu yangu, hiyo pesa 350 nipe nani, sio Omosh one hour. Nitumie nani?
Mimi.
Nataka watu wagawe hao watu wa two term.
Mimi.
Nipe nani? Nyamaza. Nipe nani? Nipe nani pesa? Nipe nani pesa yake?
Wewe, tembea huku wewe.
Nipe nani? Nikupee ama
Tawagawia baadaye.
Haya, haya, haya.
nikupe? Ah, nataka niende, nataka kuenda.
Asante sana Omosh Jakababa for one hour.
1 hour.
Naenda kwa.
Ni Kennedy Songa Songa. Najua watu wengi na watu wangu na mafansi wangu wanalia na wajui wataingia kwa nyumba ya nani. Kama nyumba yangu ndio walikuwa wanakuja, wanaingia kama watu wa one term. Je, waliniona kwa State House, sasa wataingia kwa nyumba ya nani? Ndugu yangu nasema hivi, wacha kulia kama wale ambayo wana hope. Bado natembea. Wacheni kulia. Hata Biblia imeandikwa tu vizuri. There is life after death. There is life after death. Hata mtu akikufa, one day one time tutapatana na yeye. Analala, hajakufa.
Anapumzika.
Hata mimi Kennedy Songa Songa, ndugu yangu, kuna wa mafansi wangu niliomba ruhusa niende hapo because akina mjukuu alikuwa na group na mimi ni member. Wakasema Songa Songa unaenda na promise ukirudi ni one term. Nikamwambia kama fans wangu ndio wamesema ni one term, mimi ni nani nipinge? Bado nasema ni one term.
Siku zombo one time.
Na ni siku zote.
Siku zombo.
Nataka kumwambia watu wangu hivi, nimerudi na tena sasa nimerudi na evidence. Sikuwa na evidence. Sasa waje nipe watu evidence. Kusema tu kweli, Ruto ni muongo.
Kipindi.
Usione hivyo. Wengine wanasema tulikula mchele. Ndugu yangu, ile ilikuwa taksi yangu. Hata ingekuwa watu wanabeba mafanzi wangu one time, ningekuja nayo hapo watu wakule. Lakini walikuwa majeshi waliweka tu security ilikuwa pale, hakuna kubeba. Ndugu yangu one time nilijaribu hata vile naweza weka, ndugu yangu ningebebea, lakini usijali, nimekuja na ukweli. Ndugu yangu Gachagua ndiye mtu mmoja anasema ukweli hapa Kenya. Gachagua alisema Ruto ni muongo. Ndugu yangu ni muongo. Sababu gani ni muongo? Jana tulikuwa pale kwa mambo ya empowerment. Wanawake walikuwa wanapiga nduru hapo. Wewe umesahau na State House. Mjukuu niliacha hapo because mimi nilichoka. Mjukuu alitoka State House saa 1. Wewe umesahau na State House watu wanalia mpaka saa 1. Akinuria. Wanawake wanapiga nduru. Alisema mambo ya nduthi. Ndugu yangu, watu wa one time wako hapa nyuma yangu. Ningekuwa na nduthi mimi sijui kuendesha nduthi, ningeandika hata mtu mmoja alete naye pesa hapa.
Ndio. Hiyo umeongea.
Wakasema ni mambo ya nini ya kompyuta vile tulikuwa tumeandika. Hakuna, bado natumia simu yangu ya kawaida. Unaona? Wakasema ni 2000. Ndugu yangu, line ID yangu bado iko kwa hii nyuma ya hii simu.
Pikipiki ilikuwa mchele.
Unaona? Wakasema ni ID na namba ya simu. Walikuwa wanafanyia watu verification. Wanaangalia hizo vitu kama inafuatana. Ndugu yangu, tuliingia late. Tukapata kama watu sasa wanaingia tu randomly. Ulikuwa unafanyiwa tu check up na wanajeshi. Ndugu yangu, kufika pale mambo ya 2000 mimi pia bado sikupewa.
Ulirudi na nini?
Mchele.
Ulikuja na nini?
Mimi nilikuja na mguu yangu,
Nduthi ilikuwa mchele.
Mchele kwa tumbo.
nilienda na mguu yangu kwa gari.
Na mchele kwa tumbo.
Kitu niliona nilikanyaga State House peke yake.
Walikulipia pia?
Mchele hukubonya mchele.
Sasa nasema hivi, wamesema mchele. Hiyo ilikuwa taksi yangu, ndizo nimesema hata ingekuwa ni
Kweli kabisa.
Hiyo ihesabiki.
bebe ningeletea watu hapo.
Ilihesabika kwa nduthi.
Na hata hiyo mchele haikuwa pisori.
Hey.
Haikuwa pisori. Haikuwa pisori, haki ya Mungu.
Chumvi ilikuwa.
Nasema hivi, ndugu yangu, unaweza uliza hata Omosh wana alikula hiyo.
Ilikuwa
Alikula pisori.
Alitoa Uganda ama wapi?
biriani. Ilikuwa biriani.
Huyu ni mtu namtolea kofia because ni mtu wa serikali, lakini leo hii natamani akuje sana asupport Ruto kama tupate naye kwa debe hapa. Akuje aseme Ruto anasema tu kweli.
Anakuja.
Kama Omosh ndiye amedanganywa, Kenya ni apewe. Mimi ni nani nipewe ndugu yangu? Mimi ni nani? Na mimi nampinga. Na hata wanajeshi pale walikuwa wanapiga na mimi picha wanasema, "Hey, ndugu yangu wewe ni opposition, tumekubali na yeye. Na wewe leo umekanyaga sasa." Tukamwambia mimi kitu ilinipeleka pale kuchukua information kama mtu anasema tu kweli. Ndugu yangu, watu walikuwa wanalia. Watu walikuwa wanalia. Nilikuwa najua pesa inalala pale, watu wanapewa hata 10 million, 10 million. Nikikuja hapa nitoe hata 1 million watu wa bunge wa kule. Ndugu yangu, watu wanisiwe, niko bure. Sina. Sina hata watu wako hapa ndio wanafaa wanichangie.
Hata panji.
Mimi pia niende naye mahali.
Hatukupewa panji.
Hey.
Sio hata panji.
Kama 200 ndio sikupewa panji ingetoka wapi? Sasa nataka kumwambia watu hivi.
Matenge.
Chama fare yako.
Na hii mambo ya nduthi ile.
Ruto aliongea, akapanga, akasema hata kuna plani ya kuchukua vijana 400,000 wapelekwe ng'ambo wafanye kazi. Kama ile pikipiki moja ndio tuwezi pewa, tuko na hakika watu wataenda huko.
Fanya nini?
Kwa ndoto.
Siatengeneze
Sasa mimi nasema bwana, one time is real. Na ndugu yangu ni ujue watu wanasema ngumu.
Yenu ndio alikuwa anafanya nini, anakupeleka. Number 2, umejuana huka huu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na bado kujuana huka huu, hiyo group yenu kama ni Lower Savannah, kama mko group 4, wana confirm Lower Savannah, tunachukua group moja. Hizo tatu inatolewa kwa system kabisa. One group ndio inachukuliwa. The same Embakasi Central. Kama ni Embakasi Central wanaangalia ward moja, kama ni Embakasi South wana confirm ni group 4, wanatoa tatu wanaweka moja. Unaona kitu tunafanya? So ukaenda the same time wakienda ward fulani wanaangalia group ngapi iko kwa hii system ni ngapi, wanatoa tatu wanaweka moja.
So ulikuwa group gani?
My friend. So Mkenya, Kenya letu mahali imefika.
Mwambie tu jina yako.
Hatujawahi kuwa na president mkora kama William Ruto. My friend. So times ukisikia Gachagua akizungumza, yale Gachagua anazungumza ni ukweli. Ukisikia vitu Gachagua anazungumza, jana nilijua ya kwamba ni ukweli. Gachagua akisema huyu jamaa ni muongo, ati walikuwa wanaleta tinga tinga, wanachimba wakiondoka wanaondoka na tinga. Ni ukweli ndugu yangu, niliconfirm jana. Ni ukweli, ni story ya kipindi. Akikuja anafungua tap, kumbe tap ni ya nini? Ni ya tank. Anakudanganya tangi miliko inamilikwa tu tap. Wakimaliza wanatoa tangi yao wanaenda. Ni ukweli. Ndio jana ilikuwa inafanyika sisi town. So ogopa William Ruto Mkenya. Ogopa kabisa.
Mjukuu, niko na swali kidogo tu, kidogo tu mzee mjukuu.
Yes, kwa dakika moja.
Mjukuu, tumeona hii August the past 3 days kumekuwa na accidents mingi sana za ndege kwa barabara mpaka kufikia jana usiku.
Yeah.
Na gava haija reply, hata Ministry of Transport Chirchir hajaongea kitu yoyote. Na mpaka imefika mahali Wakenya wanasema ama ni pesa za Ruto anarudisha, hizo zenye amekuwa akipeana Harambee Stars na empowerment, na hizo stories sijui za nini na hizo madaktari.
Mimi nataka kuambia Wakenya hivi nikimalizia ya kwamba katika kwenye ulimwengu ambao tunaishi, uende kwa maandiko matakatifu Biblia ambayo mimi mwenyewe sikuandika kama mjukuu wa Muduki, ya kwamba kila siku lazima ifanyiwe kafara.
Kidogo wacha maliza.
Ikuwe ni politics kafara, ikuwe ni Mungu kafara, sacrifice. So ukiona ajali hiyo ni sacrifice ya kwa wanasiasa. So it's time inafika tu wakati wanatolewa kafara. So hiyo kafara, vitu ambavyo vinafanyika ni kafara. So kila kitu kuna consequences. Aidha ni serikali kuna kafara. Aidha ni nini, lazima utoe kafara. Hata ukienda kumganga anakuambia niletee kuku nyeusi. Kwani hiyo kuku anatupa sana kula? Si hata hizo damu ambayo inamwagika si ni yao. Kaa rada wewe.
Wachana na vipindi.
Gari hilo.
Sawa.
Alicheza na nyinyi vipindi jana.
Na Embakasi na Nairobi.
Kama mimi sikupata pikipiki, wewe utapata.
Usipojipanga kura yako itakuja kuharibika hapa Kenya, because wale walikuwa State House wote ni wale wa one term. Watu wa two term hawakuwa State House. Hata mimi sasa kesho nitakuja kutembea State House.
Walikuwa
Tulia. Nitakuja kutembea State House niangalie kama mjukuu aliweka mtego. Mjukuu maybe aliweka mtego, na ndugu yangu Songa Songa. Nitakuja kutembea State House nitoe.
Aya.
Because mimi siwezi kubali hao maadui wangu kisiasa waingie ndani ya State House na mimi siingii State House.
Ana luwe. Aluwe nga bwana.
Mimi nataka niseme hivi.
Satani atema ngai mata.
Mos. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi hapa Jacaranda. Mandugu zangu, wacha nimalize.
Maliza baba, time imesonga.
Mandugu zangu, sisi wa Kenya wote, mimi nataka niwaambie.
One goal, one red, 1 million.
Mimi nataka niseme hivi. Mandugu zangu wote vile tuko hapa Jacaranda na hapa Kenya. Unanielewa? Tu support serikali.
Ujinga wewe.
Mimi nilisema Jacaranda, hii serikali itakuja kubadilisha maisha ya watu. Kama umeangalia wale walienda State House wote walikuwa wale watu ambao wanasema one term na walipata mali yao hata kama wengine walirushwa. Lakini sisi wale tuna support hatujapata hizo mali. Unafikiria mimi kama engineer nikawachukua tuende State House vile tuko wote na two term, hamutakosa? Hatuwezi kosa. Kama wale adui ya William Samoei Ruto, Ruto aliwapea. Sisi watu wa serikali hatuwezi, tutachukua hizo vitu zote tutapewa. So mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tukae marafiki, tupendane, tusupport William Samoei Ruto ndio tu Kenya isonge nini?
Maliza.
Isonge mbele.
Mbele.
Ya mwisho Mr. Speaker, dakika seconds tu peke yake.
Maliza baba.
Seconds imeisha.
Mimi nataka niambie kuna kitu ambayo inaendelea hapa Kenya hapa.
Omba dakika mzuri bwana. Seconds ni kidogo. Usaye omba seconds.
Almost Rigathi Gachagua yeye ameamua kuchoma Kenya. Ameamua kuchoma Kenya hii. Na Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto, wewe usipojipanga huyu jamaa vile anaongea, usipojipanga huyu jamaa atagonga nje.
Nani?
Tusimame kidete. Hii Rigathi Gachagua ana cheo lolote Kenya hii.
Hakuna. Hawezi.
Hii Rigathi Gachagua ana kila kitu. Hii Rigathi Gachagua ana mobilize watu, anaongea na government ya USA, anajaribu kuharibu government, jina ya
Wacha tena kupigia.
Nafuata nani?
government. Na jina linakulwa.
Nakufuata.
William Samoei Ruto lazima tusimame kidete tusaidie Kenya hii.
Kabisa umenitusi nakufuata.
Hii Rigathi Gachagua ikuja Kenya, nasikia atakuja kulakiwa hapa. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, kama unajua unaweza kulaki Rigathi Gachagua, my friend, wewe utakuja bila miguu. Usijaribu kwenda airport kulaki Rigathi Gachagua.
Wewe amie
Huyo tutapiga risasi hapa. Msiende, nawaambia hapa Jacaranda. Mimi kama mfuasi wa William Samoei Ruto, usijaribu kwenda kulaki Rigathi Gachagua. Thank you very much.
Ongea kutoka.
Ni nani ameingia? Wacha niende.
Nyamazeni. Basi. Mimi nataka Ruto umpe time aongee alafu.
Haya.
Saa mbaya inapata huyu. Wewe baba.
Order, order.
Haya, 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 asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Number one, nataka kuzungumza kuhusu mambo ya nasikia watu wanalalamika. Ukisikia yale Omosh wana alizungumza jana ya kwamba kama sio Raymond Omollo angetoka mkono tupu. Kama wandani wa serikali ndio wanalia. So what is mjukuu wa bunduki? My friend, hii kitu ni kipindi. Una jamani jamaa ya kipindi. Ukiona kila mtu analalamika kwa mtandao kuhusu mambo ya empowerment. Tuliona wakati Moses Wetangula alienda kule kwao Bungoma, wamama wakamwandama. Akamwambia Mheshimiwa Spika, tulifanyiwa harambee hapa lakini hatujapata fedha zetu. No kweli, muda sikudanganyi ndugu yangu. Hata jana ni PR. Pikipiki 3,000 inawekwa inakuwa 300,000. My friend, the reason why Ruto anazidi kuharibia kura ni mambo ya propaganda na uongo. Unajua pale haikuwa mahali ambao unaweza enda kama hujaalikwa. Hiyo ni kitu number one. Number two, haikuwa ya kwamba wewe ndio una support William Ruto umejulikana. Hakuna kitu kama hiyo pale. Pale uko na group ama CBO ambayo ni genuinely yenye iko active. Kama ipo, ole wako. Aunge kanyaga sita. Mimi nilienda kwa sababu Karen Nyamu senator nominated. Kwa sababu nilipompea proposal yenye kwa nataka kwa group yetu na Kinoria, akasema, akatupigia simu juzi akasema kujeni kwa sababu niliwaweka katika kwenye hiyo program ya what? Empowerment. But the end of the day vitu zilienda segemnege. My friend, my friend. Hii mwacheza, hii mwacheza. Hii mwacheza na serikali. My friend, Ruto anasema ati wewe umamba vizuri ya kwamba wewe ukimaliza kuomba na kupea nduthi. Ule jamaa kijana aliomba. Vile alikuja na miguu, alirudi na hivyo miguu. So hizi vitu watu wanajaribu kusukuma mtandao ati oh, sijui Ruto anafanya empowerment. Hakuna empowerment inafanywa.
Kwanza Ruto alijua kwamba akipeleka State House, State House sio ya Ruto. State House inaongozwa na wanajeshi. Wakisema ondoka, unakanyaga fence nje, unaenda kucheza huko nje. So hii vitu unasikia, oh, watu wanasema Ruto anafanya empowerment. My friend, ondoka. Na sometimes ingia hapo mahali watu wanasema wanaabudu, wewe pia ujifanya wewe ni Muislamu lakini ujifanye wewe ni Mkristo. Ndio ujue kwamba hawa Wakristo wanaabudu Mungu ama kuna biashara nyingine. Nikajua kwamba kumbe wale Wakristo wanafanya biashara nyingine. Ndugu zangu, mara mingi tumepiga mambo ya empowerment. Tukaambia kwamba nyinyi hamtaki kufuata. Na kwa bahati nzuri tukajuana Karen Nyamu. Na akasema kujeni. Na tuka confirm my friend, kipindi. Uliza, yani nilionea watu wengine, yani mbunge ambaye amechaguliwa bado saa 1:30 akucheka house, anangoja watu wake apewe kazi mbunge. Kwa sababu system imekuwa compromise. Ukifika unaambia nyinyi mko kwa group, nyinyi mko kwa system, kaeni hapo kidogo mrekebishe. Na time inasonga. So William Ruto anafanya mchezo na maisha wa Kenya. Na hiyo ndio ukisema kwamba hata masuala ya afya SHA ni kipindi watu wataki kukubali. Wanasema oh, wewe uko kwa SHA. Na tuko kwa SHA. Ukaambia kwamba oh, wewe sijui my friend, nikizungumza masuala ya elimu hapa, watu wanaomba oh, sijui wewe usome, naambia mimi nasomesha watoto. Tukisema kwamba capitation education ikuji, haikuji kwa sababu mimi nabebeshwa mzigo ya karo ya shule. So hizi vitu zote inafanywa Kenya tangu William Ruto ashindike serikali. Ndugu zangu, ni kipindi. Then rais anasema, anasimama ati nyinyi watu wote nitawapanga. Kuna pesa nitawapanga. Wanapanga nini? Anaingia hapa anaenda. Unaambia kila mtu kanyaga nje. Fence. Utaenda kudai na unadai Ruto, unapata Ruto wapi? Ndugu zangu, yale ambayo nilijifunza jana, kwa sababu mambo ile julikana kwamba si serikali hii inafanya kazi.
Wale walikuwa State House.
And wisdom.
Wale walikuwa State House. Mimi sitaki niseme mlifanya kitu baya. Pale tulisikia.